إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وبعد. Tukiendelea katika suala nzima la kukumbushana mambo ambayo yanahusu kunuti. Tumeelezea kipindi kilichopita kwamba kunuti ziko aina nne. Kuna kunuti ya kwanza wakati kukipatikana tatizo, inaitwa kunutu nazila, kunuti ambayo inaletwa wakati Waislamu wamefikwa na matatizo. Alafu kuna kunutul witr, kuna kunuti ambayo huletwa wakati wa swala ya witri. Alafu kuna kunutu Ramadhan, kuna kunuti kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Alafu kuna kunutul fajr, kuna kunuti ya alfajiri. Sasa tumeanza hii kunuti ya kwanza tunaielezea. Kipindi kilichopita tumeelezea kwamba kunuti hii ya nazila wakati Waislamu wamefikwa na tatizo kama kuvamiwa na maadui au ukame au tatizo lolote, kunuti hii inaletwa baada ya rukuu, inaletwa baada ya rukuu. Bimaana mwenye kuswali akisoma suratul Fatiha akasoma na sura nyingine atarukuu, akirudi juu atasoma hii dua sasa baada ya rukuu. Al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake As-Sunan al-Kubra asema waruwatul qunut ba'da ar-rukuu aktharu wa ahfadhu fahuwa aula, wale wapokezi wa hadithi waliozipokea hadithi za kunuti, kwamba hadithi zilizokuja kwamba kunuti hii ya nazila inaletwa baada ya rukuu ni wengi na ndio waliohifadhi zaidi. Kwa hiyo ni bora kwamba kunuti hii inaletwa baada ya kurukuu. Muda hii kunuti inaletwa wakati gani? Hii kunuti inaletwa wakati gani? Kunuti hii ya nazila inaletwa wakati kukitokea tatizo. Inaletwa wakati kukitokea tatizo. Tatizo laweza likatokea mara moja, siku mbili likaondoka, na tatizo laweza kawa ni endelevu. Sasa wanazuoni wanasema yushra'u alqunutu muddatan nazila in kanat dhata waqtin muayyan. Qunut hii ya nazila huletwa ikiwa kuna tatizo limetokea muda maalum, huletwa, au tukio limetokea ghafla, kunuti hii huletwa. Alafu tatizo lile likiondoka, labda siku moja, alafu tatizo likaondoka, kunuti hii wanazuoni wanasema italetwa na pia kutaongezwa masiku mbele yake. Tatizo limetokea for one week alafu likaondoka, kunuti hii Waislamu wataileta kwenye wiki moja ya tatizo, kisha wataongeza allowance mbele kidogo. Muda wa mbele yake ni siku 30 kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Lakini inkanat nazilatu mustamira, likiwa ile tatizo bado ni endelevu, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, mwaka, miaka miwili, basi na kunuti hii inaendelea pia, sababu tatizo bado lipo. Sio Waislamu bado wataendelea kuomba ili Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee tatizo hili. Kwa hiyo ikiwa ni tatizo limetokea mara moja, wiki moja likakatika, tutakunuti ile wiki moja, alafu tutaongeza allowance. Allowance ya juu kabisa ni siku 30. Lakini tatizo bado halijaondoka, basi na sisi tutaendelea hivyo hivyo. Kwa hadithi ya Abu Huraira asema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaletea kunuti, kuwaapiza Ri'il na Dhakwan, asema Anas, thumma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam taraka duaa ba'du, kisha tukamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akaacha kuwaapiza wale mabwana. Baada kama mwezi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaacha kuwaapiza, maana tatizo lishaondoka. Wale bwana wakaja baadhi wakasilimu, wakaomba msamaha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa huu ndio muda wake. Wakati wa tatizo italetwa. Kama sasa hakuna tatizo, hakuna kunutu nazila, hakuna kunutu an-nazila. Nukta nyingine, kujihirishwa.
Je, hii kunuti ya nazila inaombwa siri? Maana imam wakati anaomba kunutu nazila anaiomba kisiri au ananyanyua sauti? Wanazuoni wanasema ittafaqa alulama ala aljahri bihi fi salawati alkhams. Kunuti hii ya nazila inaletwa ndani ya swala tano kama tulivyosema, alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Inaletwa dua kama hii. Kwenye alfajiri tunajua ni rakaa ya pili inaletwa hii kunuti. Je, dhuhur rakaa ni nne, italetwa wakati gani? Rakaa ya mwisho. Asir rakaa ni nne, italetwa wakati gani? Rakaa ya mwisho. Magharibi tatu, rakaa ya tatu. Isha nne, rakaa ya nne. Inaenda hivi vipindi vyote inaletwa kunutu annazila. Na ndio maana kama tulivyotaja, wale wanaoleta kunutu baada ya alfajiri husema kwamba lakini Waislamu wana matatizo, ndio maana tunaleta. Kama ni matatizo, kunuti yake ni vipindi vyote ndio mlete. Hapa itakuwa mmeenda na sheria. Lakini mkileta alfajiri peke yake mseme kwamba ni kunuti ya matatizo, bado hamjasema kitu hapa. Kama ni kunuti ya matatizo sawa, tatizo lipo, lipi? Tatizo fulani, leteni kunuti vipindi vyote. Hiyo ndio sheria. Nukta ya mwisho, masala ya ta'min, kuleta amin. Masala ya ta'min, je, kunuti hii ina amin ama haina amin? Imamu anaomba tu. Na hapa ndio penye kizungumkuti sana. Watu wengi hudhania kila dua inaitikiwa amin. Mentality za Waislamu hudhania kwamba kila imamu akiomba wasema amin. Zipo dua zingine hata huitikii amin. Zipo dua zingine hauitikii amin. Sio kila dua, zipo sehemu za kuombwa na kuitikiwa amin, lakini kuna sehemu zingine haziitikiwi amin wala kunyanyua mkono. Wengi hudhania dua mpaka unyanyue mkono. Zipo dua zimekuja wanyanyua mikono, na kuna dua zingine hakuna kunyanyua mkono na bado ni dua. Wakati piga mfano, yani tukimswalia maiti tutapiga takbira ya kwanza, tutasoma suratul Fatiha, tutapiga takbira ya pili, twamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutapiga takbira ya tatu, twamuombea yule maiti. Nani ananyanyua mikono? Nani anayesema amin? Hakadha. Kwa hiyo usilazimishe ukasema kwamba lakini ni dua hii mpaka ninyanyue mikono, ni dua hii mpaka nilete amin. Zipo zingine hazinani dua hivyo hivyo. Sasa je, hii kunuti ya nazila iko na taamin ama haina taamin? Wanazuoni wanasema yustahabu lilma'mumina an yu'minu ala du'ai al-imam, yapendekezwa wale maamumin, wale wanaoswalisha waitikie dua ya imam. Kwa hiyo imamu akiomba watu wanaitikia amin. Hii inaruhusika, haina shida. Imamu akiomba Allahumma hdina fi man hadait, watu wanaitikia amin. Shida na tatizo ni kwenye amin. Hapa ndipo ndio purukushani namna kutamka amin. Maana amin, Allahumma stajib, ewe Allah kubali maombi yetu. Anapana mwenye kuswalisha akisema ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, sababu suratul Fatiha ni dua, sisi tunasema amin, ewe Allah kubali maombi haya. Sasa kwenye amin wanazuoni wanasema, akiwemo al-Imamu Nawawi asema lafdhi hii ya amin, fa fi ta'min lughatani mashhuratani. Lafdhi ya amin inatamkwa mara mbili. Mara ya kwanza bimaddi alif, kuvuta hii alif a, wa takhfifi mim mi. Takhfif maana usikaze, takhfif maana usikaze. Hii ni lugha ya kwanza, namna ya kutamka amin. Unavuta alif a, mim inakuwa silent, huikazi maana m a ni mi, amin. Hii ndio namna inavyotamkwa. Lafdhi ya pili ni kasru, kukata amin, usivute hii a a amin hivyo, lakini ile bora zaidi ni amin. Sasa kosa liko wapi la Waislamu wanaolifanya ni kuvuta sana amin, wanavuta sana. Hilo kosa la kwanza. Kosa lingine wanakaza mim amin.
Sasa ukisema amin ushaharibu maana kabisa. Amin na amin maana yake tofauti. Hii ina maana nyingine, hii ina maana nyingine. Sasa wasikilize Waislamu, imamu akisema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wote amin. Maana yake nini? Ukisema umekaza mim, maana yake ni kukusudia, sio kuomba kwamba Allah tukubalie dua yetu. Maana yake ukisema amin nakusudia. Allah asema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'aira Allah wala shahra al-haram wala al-hadiya wala al-qalaida wala amin al-bait al-haram, wala msiwakusudie kuwafanyia uadui amina wale waliokusudia kwenda Maka, msiwafanyie uadui, msiwafanyie njiani. Allah akatumia lafzi la amin kukaza mim, mim maana kukusudia. Sasa wakati imamu hapa anasema ghairi maghdubi alaihim waladdallin, watu wanasema amin, maana yake tunakusudia. Sasa wana vitu vile tofauti hivi. Lakini jamaa atakwambia, lakini mimi najua kuswali mimi. Mimi nina miaka 60 mimi, miaka 20 utafuta swala wewe? Mimi sijui kusema amin. Hujui shekhe? Sijui kusema hujui. Tamka amin. Amin. Hao hujua wapi wewe? Kwa hiyo imamu akiomba ile dua ya nazila watu wanaitikia amin, lakini wajiepushe na haya makosa mawili, wasivute sana wala wasikaze ile mim, iwe silent amin, ama kawaida amin. Hivyo hiyo inaruhusika. Hakadha maelekezo kuhusu amin bado inaendelea kuhusu imamu akiomba hii dua watu wakiitikia, kuna masala kunyanyua mikono, hakadha vitu kama hivi. Takoma hapa. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.